Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the political heat imekuwa ikiboil all over the country and the politicians wameanza kuhit the ground so bad to the extent that wanaenda door to door kucampaign because 2027 is nearing and every political leader anataka a win come 2027. So the president of Kenya William Samoei Ruto alikuwa na meeting jana in CBD pale KICC, and many roads zilikuwa zimefungwa katikati ya city, and maqueue ilikuwa on a weekday. Normally in Nairobi CBD during weekday watu wengi ni traders wanakuanga kwa city wakifanya business zao. Biashara mingi zilifungwa around pale City Hall and also KICC cause the president of Kenya alikuwa na meeting. And this is so wrong cause kama ni meeting ya watu wengi inafaa unapeleka kwa stadium kama Kasarani or maybe stadium imejengwa along Ngong Road. On weekdays watu wengi wako busy in town, so ukiwaste day yao moja ni kama ku minus tax zenye inafaa walipe. And also tuliona many people from the slums, au ndio watu sana sana wanatumikanga time ya rallies kama hizi. Many of them wanakuanga ni kama goons, wanakuanga ni hired goons. Intention yao hata ikuangi kuja kusupport politicians, intention yao inakuibia the common mwananchi, cause wanakujanga kwa motorbikes and wanakuanga ni group of young people wenye ni wengi zaidi, so ukikutana nao una risk kuibiwa. So this kind of activity ama campaign inafaa zifanyike stadiums, cause in Nairobi tuko na stadiums mingi, tuko na City Stadium, tuko na Kasarani, tuko na Nyayo and also tuko na Raila Odinga Stadium, cause ukileta kwa city inaathiri watu wengi zaidi. Again, ukiangalia during campaign places kama Mathare, places kama Kibera, hizi ni places zenye ziko na slums. Hizi ndio places politicians wanapenda kwenda kucampaign, places watu hawana kazi, watu hawana manyumba. Huko ndio utapata politicians wamecome wakipiga siasa zao, then after wamewin wanaenda again after 5 years ndio watarudi again kucampaign. Yet places kama Karen huwezi pata rallies ziko Karen. Karen wanaendanga huko kufanya meeting zao za maana, but ukisikia ni rallies wanaendanga kwa slums, huko ghetto ndani. Huwezi sikia place kama Lavington huko, maybe places kama Muthaiga marally zinafanyika. So it's high time pia wananchi wakuwe sharp, wakishika kura wajue ni nani, which kind of leader wanaenda kupatia kura, si kusema tu tuko kadhi.